Ni nyumbani kwa mkuu wa wilaya ya Tabora, Dr. Yahya Nawanda. Yeye tangu alipofika hapa mkoani Tabora, jambo lake la kwanza ilikuwa ni uhamasishaji wa ufugaji kuku kwa kila mtumishi na kila kaya hapa manispaa ya Tabora. Lakini yeye mhamasishaji mkuu ana kuku? CG Online TV imepiga hodi nyumbani kwake na kutaka kushuhudia namna ambavyo anaweza kuongoza kwa mifano. Nyuma yangu ni banda la kuku wake, na yeye ana miezi miwili katika wilaya hii, tayari ana kuku 200 ambao ameanza kufuga. Ungana nasi katika safari hii kujua mengi kuhusiana na ufugaji kuku manispaa ya Tabora kwa mkuu wa wilaya.
Hawa ni kuku wangu na tulianza na 208 na wana takriban mwezi mmoja na siku kama miezi miwili tu sasa hivi. Kwa hiyo tumeanza na wadogo kabisa, tulianza na wadogo, lakini mnaona wamekuwa vizuri kwa sababu tunawalisha vizuri. Kwa hiyo na nyie mmekuja muone, kwa sababu kuona ni kuamini pia. Sije mkasema mkuu wa wilaya anahamasisha kuku lakini mwenyewe hana kuku. Umeona kuku wangu hawa 208 na wana afya njema, wako vizuri na nyie ndio mashahidi. Kwa hiyo mtakuwa mashahidi kwa watu wengine pia. Chakula chao ni rahisi kabisa, kuna pumba, lakini kuna mashudu, lakini kuna uduvi, lakini kuna mifupa imesagwa. Kwa hiyo ni mwananchi wowote anaweza kumudu kutengeneza hiki chakula. Na ni chakula rahisi lakini hakina bei kubwa sana, kwa sababu tunajua maisha ya wananchi wetu. Kwa hiyo hatununui chakula kile cha madukani ambacho kina gharama kubwa. Ni chakula ambacho wewe mwenyewe unaweza kuchanganya, kama unavyoona mimi mwenyewe hapa nimechanganya huu mchanganyiko. Baada ya kusema hayo, mmeona nyi wenyewe na mmefurahi, na nawahamasisha wananchi wengi basi waanze kufuga kuku, waanze na 5, 10, wasianze kama mimi 200. Kwa wale wenye uwezo wanaweza kuanza hata na 1000, 2000, kama Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa anaanza na 2000. Asanteni sana.
Kwa uzoefu wako wa ufugaji kuku, baada ya miezi mingapi hapa tunatarajia kuwa na wangapi?
Baada ya miezi 6 nitakuwa kuanzia mwezi wa 10 hapa nitaanza kukusanya mayai. Kwa hiyo kwa siku naweza kuwa nakusanya mayai 150, lengo langu. Kwa hiyo nitakuwa naanza kutotolesha sasa. Kwa hiyo kwa kipindi kifupi baada ya kuanza kukusanya tu mayai nitakuwa naanza kutengeneza vifaranga mwenyewe haraka iwezekanavyo. Ndio.
Sawa. Ulisema una kijana wako hapa ambaye
Ni huyo hapo. Ndio mnaweza kumhoji na mkapata mawili matatu kutoka kwake.
Umemsikia mkuu wa wilaya akimtaja mmoja ya wasaidizi wake, kijana wake wa nyumbani, akimsaidia ufugaji wa kisasa na ufugaji ulio bora. Yupo ndani ya banda, tunakwenda kusikiliza maelekezo kidogo kuhusiana na utaalamu wake wa ufugaji wa kuku, na yeye yumo humu ndani, anaitwa Bwana Nkungu. Karibu sana bandani, na hapa ndipo penye shughuli yenyewe. Bwana Nkungu, karibu, tueleze kwanza, mtu anataka kufuga kuku afanye nini?
Kwanza kabisa cha kufanya, kwanza tunaanza kuandaa banda. Banda inategemea sasa banda unataka kuandaa namna gani. Maana tunapenda kama unaanza kufuga vifaranga, inabidi sakafu kabisa iwe kavu kabisa, ili isiweze kuruhusu baridi kutoka chini kurudi juu, maana hiyo ndio kitu cha kwanza kinachoathiri kuku. Ya. Alafu pia baada ya kuandaa mazingira ya banda yakawa yako vizuri, safi kabisa, unaweka maranda. Huwa tunapendelea kuweka maranda ya mbao au hata haya ya pumba za nani za mpunga, yanafaa kuzuia unyevunyevu kutoka chini kurudi juu. Ukishamaliza kuandaa banda lako, unategemea samana kuku anapenda space. Maana hili banda hapo unaloliona hapa, hili ni banda la kuku takribani 100 tu. Kwa sababu lakini tumeamua kuwafuga wanaweza wakatoka nje, unaweza ukaamua kufuga hata kuku 300 wakatosha huku, maana wanakuja tu kulala huku na kushinda, maana wengine watakaa nje. Lakini kama wanakaa ndani moja kwa moja, ili kuku linatosha kuku sio zaidi ya 100. Ya. Kwa hiyo maanake ukishaandaa banda lako vizuri, unawaandalia sasa chakula watakachokuwa wanakitumia. Kuku kama umeamua kuanza na vifaranga, maana kuku mara nyingi tunaanzaga na mimi naanza kuelezea kifaranga mwenye siku moja. Ukishachukua vifaranga wako wenye siku moja, hili banda ni kubwa sana, la space kubwa sana. Kwa hiyo inabidi uweke partition. Ya, partition labda ya mita 3 kwa mita 3. Maana ile sehemu inakuwa inatosha kuzuia joto.
Maanake vifaranga wanapokuwa wadogo, maana kwa mama yao si huwa wanahitaji kufunikwa nini, lakini wanapokuwa wenyewe inabidi wakae sehemu yenye joto. Kwa hiyo mchana wanaweza kashinda tu ikiwa hujaweka chochote, lakini inapofika jioni unawaandalia jiko la mkaa, ambao ule mkaa ukishauweka utaufunika na majivu ili kuendelea kutunza joto. Kwa hiyo maanake kule ndani kwenye lile eneo lao kutaendelea kubaki na joto kwa muda karibia mpaka asubuhi. Kwa hiyo kinachoathiri vifaranga wakiwa wadogo, cha kwanza kabisa huwa ni joto. Kwa hiyo vifaranga wakipata baridi wanakufa, lazima watapata tatizo. Maanake sasa utawawekea hivyo vifaranga kwa kuwekea hilo jiko kwa takribani wiki 2 hadi 3. Inategemea unapokuwa unawaona, maana chakula wanachokipata na chenyewe kinakuwa kina virutubisho vizuri. Na aina ya ili kuzuia kuku wasidumae wakiwa wanakuwa, inabidi uwekee mchanganyiko wa vyakula kama binadamu. Kwa hiyo maanake chakula sisi tunachopendelea kuwawekea huwa ni pumba ya mahindi, tunachanganyia na unga wa dagaa. Kama dagaa utapata unaweka hata uduvi kidogo, maanake kama sisi huwa tunapigia kwa debe moja, gunia moja la pumba ya, ukiweka gunia moja la pumba ya mahindi unaweka kilo 1.5 ya unga wa dagaa, kilo 2 ya uduvi, utaweka na kilo 15 ya mashudu. Maanake ule mchanganyiko tayari unakuwa umeshatosha kuwapa nini nguvu, kuwasaidia kukua vifaranga wako. Sawa. Lakini pia hiki chakula huwa kinakuwaga na, maanake kuku wa kile hiki chakula vizuri, maanake wataongezeka kilo sana. Sometimes wanaweza kupata matatizo ya miguu kwamba kilo zinakuwa nyingi kuliko miguu yao inavyoweza kustahimili kilo zao. Kwa hiyo inachobidi pia uongeze, tunaweka unga wa mifupa. Mifupa kabisa iliyosagwa inauzwa huko madukani, unachukua unawekea. Kwa mfano kwenye gunia moja la pumba ya mahindi unawekea kilo 3, kilo 4. Hiyo ni kwa ajili ya kuongeza stamina za miguu kuweza kuhimili kilo zao. Iko nadhani huo ndo mchanganyiko wa nani kabisa unaofaa.
Na chakula kinaweza kudumu kwa muda gani?
Lakini vifaranga ukiwa umeanza kufuga vifaranga hutakiwi kuwekea limit ya chakula. Vifaranga wanakula as much as they can. Yaani wanakula inavyowezekana kadri utakavyowezekana. Lakini kadri wanavyozidi kukua unazidi kuwapunguzia ratio. Kwa mfano vifaranga wakiwa wadogo kabisa unaweza kuamua kuwekea chakula hata mara 5 kwa siku. Unawekea asubuhi kabisa wakati unaandaa mazingira. Maana kifaranga wanahitaji kwanza usafi. Kila unapokuwa kwa mfano umeamua kuweka kichubu chako kile nilichokuelezea, umeamua kuweka kule, kwa kila siku asubuhi inabidi ufanye usafi. Yaani ukiamka kabla hujaendelea kuwahudumia kawaida, unafanya usafi. Unatoa, maana ukishaweka hivi, maana unatoa hizi pumba zote, unaweka nyingine. Ukishaweka hizo nyingine, ndo unawekea sehemu zao za vyakula, utawawekea chakula. Unatoa vyombo vyao vya maji, unaenda kuvisafisha, kuzuia infection wasije wakapata magonjwa. Unaviosha, utakuja tena kuwawekea, kuendelea tena kuwapa maji. Hiyo inatosha kwa kila siku. Lakini chakula unaweza kuwekea hiyo asubuhi, labda umeamua kufanya saa 2, utarudi tena kuja kuangalia saa 5, saa 4, utakuja kuangalia saa 8, saa 12 usiku kabisa huo tuna saa 4 unawekea chakula chao saa 4, unaanza kupumzika. Asubuhi unakuja kuangalia, lakini pia unaruhusiwa kuja kuangalia hata kama ukaamka saa 10, baada ya kuja kuangalia kama je joto limepungua, maana vifaranga kinachofanya wafe kutokana na baridi ni kulaliana. Kwa hiyo maana yake itabidi watafute joto wenyewe. Watatafuta ile joto, maana yake wataenda kujikurundika sehemu moja. Wakienda kujirundika maana yake watalaliana, wataumizana, wengine watakufa pale.
Hawa ndio kuku wa Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Tabora Yahya Nawanda. Yeye ameanza kwa mfano, wako 200. Hapa ni bandani na hawa unaowaona ni wachache kati ya wale wengi ambao wanaofuga yeye. Baada ya miezi miwili anatuambia tuje kuokota mayai hapa. Hii ndio safari ya kampeni ya uhamasishaji wa ufugaji kuku kwenye kila kaya ya mkazi wa Tabora. Mimi ni Christian Edward, mpiga picha ni Rashid Rukungu na hii ni CG Online TV. Karibu upate kuku mmoja hapa.